Napita kuangalia uhai wa jumuiya na uhai wa chama, kwa sababu mimi si mjumbe wa kamati ya siasa ya chama, dada yangu Mariamu hapa si mjumbe wa halmashauri kuu wa chama. Kwa hiyo sisi kama vijana pia tuna dhamana kuingia kwenye chama kwa nafasi zetu, lakini lazima tuangalie uhai mkubwa wa jumuiya, ndio kitu ambacho kinatupeleka kule. Uhai wa jumuiya yetu umekaaje? Mimi nipende tu kusema Buhongwa nawashukuru sana. Toka nimechaguliwa sija kushukuru. Sina shida nayoipata kwa katibu wa Buhongwa, sina shida nayoipata kwa mwenyekiti wa Buhongwa wa vijana, na nitawapa ushirikiano wa kutosha. Na wajumbe wangu wa kwenye matawi na makata, tukipata changamoto za kwetu tunazitatua sisi kwa undani, tusiwape watu nafasi wa nje.
Yaani hatufanyi vitu kwa kutokujua, ila tunaweza tukawa hatufanyi vitu kwa kupuuza, na kupuuza ndio huko tunarudi kuna uzalendo. Hiki chama ni uzalendo kwanza, mafanikio yanakuja baadaye. Katika uzalendo unaofanya wewe ndio huko kujipendekeza, kuonekana. Yetu ni kuimarisha uhai wa jumuiya. Haya ninayoongea ndio katika kuimarisha uhai wa jumuiya. Lakini uhai wa jumuiya una vitu vingi ndani yake, ikiwemo ufanyikaji wa vikao, ufanyikaji wa ziara, ufanyikaji wa uingizaji wa wanachama wapya, lakini pia usajili wa wanachama wapya kwenye mfumo na uhimizaji wa watu kulipa nini ada. Haya yote ukiyacombine ndio tunaita uhai wa jumuiya au uhai wa chama. Ukiona wewe hulipi ada, hufanyi vikao kama ni kiongozi, hufanyi ziara kama ni kiongozi, uhai wa jumuiya haupo. Hauingizi wanachama wapya, hakuna uhai.
Lengo la ziara yetu moja, kama walivyosema wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji, ni kuja kuwashukuru tangu muwachague. Mimi ni wa kuteuliwa, mimi sio wa kuchaguliwa. Tangu muwachague walikuwa hawajaja kuja kuwashukuru kwa ushindi mliowapa. Sasa wamepata wasaa, wameamua kuja shukuru kwa kula hizo. Lakini la pili, tumekuja kuangalia uhai wa jumuiya.
Lakini pia mkae mkijua kwamba bila nyie kushirikiana na viongozi wenu hawa, mambo yenu mtabaki nayo nyie na hamna kitakachofanyika ndani ya hii miaka 5. Kwa hiyo tutamaliza miaka yetu 5, patakuwa hamna kinachofanyika. Kwa hiyo niwaombe, tunahitaji ushirikiano wenu, lakini pia kingine cha kuwavujishia kidogo.
Ni kwamba nitaomba wenyekiti wa matawi mjitahidi sana muongeze vijana, kwa sababu nyie ndio watu wenye watu kwenye matawi yenu. Kwa hiyo ninachosisitiza zaidi, naomba wenye viti wa matawi mweke juhudi nyingi sana, mjitahidi sana kutuongezea vijana, kwa sababu vijana ndio jeshi la chama, si ndio? Hiyo ndio nasisitiza sana. Pia upendo na ushikamano. Sisi ni vijana, si ndio? Kwa hiyo inatakiwa tuwe na upendo na ushikamano, tukiwa tunapendana, majungu, sijui nini, kunyimiana fursa, sijui nini, vyote vitakuwa hamna. Ikitokea fursa tunashirikiana, kila kitu kinaenda sawa.
Nina furaha kubwa kuonana na vijana hawa, lakini nina furaha kubwa kukuona ugeni wako unafika katika kata yetu ya Buhongwa. Nikisema kata yangu itakuwa ya kwangu, ni kata yetu sisi sote, kwa sababu kazi tunayoifanya ni ya pamoja. Na vijana, kila siku nawaambia wale waliokuwa wanahudhuria kule, kazi ya vijana ni kufanya nini? Kazi ya vijana ni kufanya nini?
Kulinda chama.
Na kujitolea. Mjitolee.
Nataka kupaa. Nataka kupaa. Nataka kupaa. Kupaa ndo nachokijua Buhongwa ina vipa. Na waimba. Wapigana. Hapo vipi? CCM oye!